Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Alivyokwenda kanigonganisha kwa familia yangu. Nilikwenda kanisani mimi nikajiandikisha, nikifa nizikwe na kanisa, familia yangu chiziko kwanza pale alipo. Kama yuasikia asikie kadi yangu apeane na mtu wa pikipiki niletewe. Nilimpatia kama mtoto wangu wa kwanza, in case nikafa hiyo kadi aende nayo kanisani, nije nizikwe asipate tabu, aniletee, kwa sababu hata nikifa asije. Ni magumu na mengine siwezi kutoa, ni magumu na mengine siwezi kutoa, ni magumu zaidi na mengine siwezi kutoa. Siwezi kuosha mtoto wangu mikono kama ananifanyia mazuri. Mimi sili kwa Katoi acha kusema yanipatia 1000, 2000, hata unipatia mbele ya watoto wa Kanyanya. Ni urongo mtupu. Ni urongo mtupu kabisa. Kwanza yeye kupata riziki yake kunipatia mimi ni shida. Mimi mpaka nifanye kumvuta na kamba. Anisaidie kama vile ambao naweza nikasaidiwa na mtu akasaidia mamake. Mimi ni mgonjwa pressure. Nikitaka kupelekwa hospitali akiitwa yeye mpaka alipwe. Mpaka alipwe mimi ndio nipeleke hospitali. Sawa. Mambo ni mengi. Katoi amenifanya mambo makubwa sana. Siwezi kumwosha mikono kwa sababu ya mambo kuuzi yao yake na Amali. Mimi namuosha mikono kwa sababu amenitoa mbali kwa mateso kutoka yuko form 1. Wakati wa Amali yuko wa Amali hata yuko class 7. Unasikia? Ilikuwa kwa hata Amali hajazaa. Unaona? Amenipitisha mambo mengi ambapo ni mazito hata siwezi kusema sasa hapo. Siwezi kusema, hii TikTok inaona na watu wengi. Naenda kwa jamii yangu inaona mahali hapa. Ambao naweza kusema kwa nini mambo yao uko nayo na uji useme kusema nyumbani. Nimeweka hapa kifuani. Mimi sisemi na familia yangu kwa sababu ya huyo Zuhura. Sisemi na familia yangu mimi. Hata nikafa kama leo ndo nilisema mimi nitazikwa na kanisa. Hata iko na kadi pale alipo. Iko na kadi nilijiandikisha mimi. Familia yangu inajua nikifa kanisa ndio itanizika, wasinisongelee. Kisa na maana ni Zuhura amenikochanisha kwa sababu ya Amali. Pale akienda kukaa yeye kazi yake ni kuzungumza mabaya ya Amali. Hata kuja kuzungumza neno moja la Amali zuri. Ndio mimi wanataka kujua alikosewa wapi na Amali, ndio huwa anataka niambie na hawa aniambii. Haniambii. Haniambii kabisa, na mambo mazuri mengi amefanywa na Amali. Hawezi kushika msahafu akasema Amali hakunifanyia jambo zuri. Amefanywa mazuri mpaka na watoto wake. Watoto wake wanajua hivyo, mpaka huyo bwanake mwenyewe. Unasikia? Mpaka bwanake mwenyewe wajua, hata bwanake alilazwa hospitali Amali akafanya bidii akachangisha pesa kutoka huko kwa watu wa manispaa huko, huyo sijui ni nani, kwa Sonko bwanake akatoka.
Nipatie simu yangu Boskani wasikie, nipe simu yangu.
Hata huyo mtoto wake. Ni nini mbaya kwa Kanyanya na Zuhura? Ni nini mbaya Kanyanya? Katoi hataki kuona Zuhura na no, Kanyanya amepata kitu. Na Kanyanya akipata kitu iwapewa, anyimwi. Hata yeye mwenyewe iwajua hapo alipo, iwajua kabisa. Hapo alipo hata roho yake imsute, nafsi yake imsute. Lakini mimi nimesema nimemwachia Mungu na nikifa nishizikwe. Salamu aleikum.
Mama, kabla ya kushuka
Mdogo.
Mama asishuke mama,
yani usishuke,
Basi Sky.
asishuke mama.
Mdogo takuja kweli kumwona Sky na
Watoto wa Zuhura hawa. Watoto wa Zuhura hawa. Kama mimi nasema urongo. Zuhura, watoto wako hawa wanakusema. Watoto wa Zuhura hawa wanakusema.
Weka nisikie, weka nisikie kwanza.
mdogo taka kumwona mahali tuje huko, lakini sijui kama tutukana ama sijui vipi. Naona endeleaje? Sitaki tuje leo, mama, tuje leo. Wakati wa marudu tuwaregeshe nyinyi Sky. Basha Sofia. Mdogo, shikamoo, vipi hali? Anasema nini leo Basha Sofia?
Watoto wake hao jana.
Asante mdogo.
Natumia pesa mimi Boscan.
Watoto watatu. Maana kina wa pia wasalimia kwanza kuja huko, kutoka kuja huko.
Watoto wake
Sky huku, Sky naye.
Okay, order, order, order.
Wakati wa marudu waregeshe nyinyi Sky.
Okay, order kidogo.
Mimi hata watoto wasipandishwe.
Watoto wake wenyewe wananipigia simu. Wanataka kuja nyumbani, wanalala na njaa watoto wa Zuhura. Zuhura alishi watoto wake. Mimi ndo nalisha watoto wa Zuhura. Acha kusema urongo Zuhura. Hata pad jana, pad. Nimetumana pesa za pad jana.
Eh? Una evidence ya hiyo?
Mimi nimetumana pesa za pad.
Una evidence hapo ukituma pesa ya padi jana?
Eh.
Nionyeshe.
Muulize watoto wake walikuwa Kiembeni.
Wow.
Mama nikimtumania Warda pesa za padi
Ni juzi walikuwa Ukiembeni kwa mjomba wao Rama.
Okay, order.
Okay, ilikuwa
Order, atamwonea huruma nani? Na ujue kwamba umetamka kwamba umekosana na Zuhura kwa sababu ya Amal Sonko. Naomba hizi mambo mzimalize mama, ni aibu, inasikitisha, inauma. Kuna wengi tunatamani tungelikuwa na wazazi wetu wakiwa hai, lakini Mungu ameshawachukua. Thamani ya mzazi utaijua ikiwa mzazi anapokuwa hayuko tena. Mama please, mama nakuomba kwa hisani yako,
Mjibu.
Thamani ya mzazi, majirani comment section mnajua kuna wengi ambao tulikuwa na viburi mzazi wetu alipokuwa hai, lakini alipoondoka sasa hivi tunajua thamani yake. Hakuna kama mama katika hii dunia. Zuhura, shusha mapanga yako chini. Zuhura, popote ulipo, jishushe chini, tafuta amani na hawa ndugu zako, no matter what. Hata vikombe vya gongana, mbali na hizi kesi zote zinaendelea, lakini familia ni kitu kikubwa sana. Binadamu hawa wote unaona hapa ni wapita njia, lakini ndugu ni ndugu yako. Amal Sonko pia, mbali na yote yaliyofanyika, siku zote nyama ya bata ni tamu, lakini ukimchunguza bata huwezi ukamla. Bata anakunya kila mahali, anaonekana ni mchafu, lakini akipikwa ni mtamu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hakuna aliyekamilika. Mama jishushe, mama msamehe mtoto wako. Zuhura jishushe, nenda mbele ya mama umpigie magoti, mumalize haya matatizo. Hata kama mtaka kwa umbali, lakini mnaheshimiana na mama ameondoa kinyongo. Mambo mengi guys, mambo mengi ya maisha yanafungwa kwa ajili ya mambo kama haya. Mama mzazi aliyokuleta duniani hawezi mmoja. Mungu wa Waislamu na Wakristu, Mungu wetu ni mmoja. Haya ni maneno mazito, mama akisema kwamba hata nikifa kesho sizikwi, nizikwi na kanisa na watoto wake wapo. Hauwezi ukaishi kwa no matter what, huwezi kuishi kwa amani. Amal Sonko pia rejelea, rejelea, shusheni munkar, kunyweni maji baridi, muangalie undugu. Undugu ni kufaana, si kufanana. Mumetoka mbali, eh? Ulikuwa ukiitwa Kanyanya, mwingine Katoi, sasa hivi unaitwa Amal, mwingine anaitwa Zuhura. Kumbukeni wapi mlipotoka. Hii dunia leo tupo, kesho hatupo. Hii pumzi ambayo tunaitumia hapa ndio inatulaghai. Tunaongea vitu ambavyo havina maana kufurahisha watu, lakini hakuna chochote katika hii dunia na kuna malipo baada ya haya. Baraka zetu zipo chini ya miguu ya wazazi wetu. Amal, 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 jishushe, malizana na ndugu yako no matter what. Zuhura, popote ulipo, kama upo, najua unanisikiliza, malizeni hizi shida ambazo zilizopo hapa. Hizi tuhuma ni nzito, hizi shida ni nzito sana majirani. Najisikia vibaya, najisikia vibaya. Imagine wewe una watoto wa Amal Sonko, hawa watoto wako kwa hizi vita zinaendelea za mitandao, internet never forget. Watoto wako na watoto wa Zuhura watakuwa ni maadui wa maajabu kwa sababu ya vita vya wazazi wao, namna walivyodhalilishana kwa mitandao. Mama, hii zungumza hivi itabaki kwa internet mpaka kiyama. Naomba umsamee mtoto wako mama. Zuhura, popote ulipo, naomba utume request tuzungumze haya mambo. Digida, naomba kama mama pia una watoto, no matter what hizi vita zinapoendelea, naomba uchukue mic kabla hatujaenda kwa mambo mengine, nikusikie kauli yako, unasema nini Zuhura? Digida, this is too
Digida.
Wow.
Digida naona nlala. Kabla basi wacha nichukue maiki mimi ni kwa sababu pia mimi haya mambo ya maneno yamenigusa sana hapa wakati nimekaa.
Digida, chukua mic.
Amal na familia yako na dadako, mama yenu naye pia akiwa hapa. Kuna watu 2300 kama unasoma hapo chini, watu wengi sana wameguswa kwamba na hii situation yenu, na sio kwamba ni situation ambayo haiwezi kurekebishika, ni situation ambayo mkikaa chini ni sintofahamu moja mbili tatu ambazo ziko pale ambazo kwa kila familia huwa zinatokea.
Lakini inapofikia pindi kwamba mama anaapiza, anasema asinge kuzikwa, inafikia kwamba mama amefikia kiwango cha kuwa yani ni jambo la kusikitisha sana, lakini bado hapajaharibika jambo. Hakuna lisemwalo lisilokuwa na mwisho ama likashindikana kuisha. Maneno ni maneno na maneno huweza yakaisha. Kwa hivyo, Amali, rudisha roho yako nyuma. Mama, wewe mama kama mama, hawa ni wanao, umewazaa mwenyewe. Kweli alivyosema Bosskhan, ungekuwa huna haja nao ama umpendi, basi ungemmaliza siku ile ya kwanza, ungebana miguu akaachika hapo hapo. Kwa hivyo cha msingi, Amali na dadako, kaeni chini mkiwa pamoja, mna nguvu zaidi kuliko sasa hivi mnagawanyika. Basi familia mnaibomoa kwa vizazi vyenu, kwa kila kitu, kwa sababu mnapokuwa wewe ulimchukua ukamleta ili dadako aweze ili muweze kuwa nyote muwe kitu kimoja. Kwa hivyo imani yako bado iko pale pale, jaribu iregeshe nyuma na ujaribu kumuita dadako hizi hapa na pale, hapa na pale. Naona Zuhura ndo mzito zaidi, lakini Zuhura jaribu kurudi nyuma, kwa sababu hapa tunapoona watu wote hawa ni 2300, 3300. Ukisoma hapo chini kama uko hapo, utaona kwamba watu wamesikitika kwa msambaratiko wenu wa hii familia. Sisi hatuwajui, sisi hatuhusiani na nyinyi, lakini sisi ni wanadamu tu kama wanadamu wengine ambao tunaona kwamba hili si jambo zuri ambalo linatokea ama jambo ambalo linatokea mbele ya macho yetu, ndio maana tunalikemea, na sio kwamba mmeuana ama nini hapa na pale, sintofahamu ambazo mkikaa uweza mkazirekebisha. Zuhura, kama uko hapo, tafadhali panda juu. Sisi pia tunakuombea msamaha, Amali pia tunamuombea msamaha kwa mama, na nyote msameheane kwa niaba ya nyote. Basi mkiondoka hapa mukae na amani, ili muweze kuendeleza familia yenu, muone mtakapokuwa pamoja na hizi sintofahamu ama hizi vitu ambazo hamuelewani, mkiziweka kando, muone mtakavyobarikiwa. Saizi Amali labda hiyo sijui rent ungekuwa umeweza kuipata, lakini ni hizi sintofahamu, ni hizi laana, ni hizi nuksi mnajiwekea wenyewe ndani ya familia. Lakini familia inayoelewana, haki ya Mungu, Mungu mwenyewe ibariki. Lakini ikiwa nyinyi familia mnapigana huko na kule, hata Mungu pia atawanyima riziki. Mungu pia kuwanyoshea mkono, kuwapatia riziki kama ulivyokuwa Amali wewe ukitamba, inakuwa mambo yanakuwa hivi na hivi, ni kwa sababu ya hivi vitu vidogo ambavyo ndani ya familia mnawekeana. Mungu alikupa wewe ili usaidie wenzako, na wewe naye huyo mwingine naye alipewa ili asaidie hao wenzake. Sasa ikiwa mnaoneana hivi, mnapigana, mnapoteza ile riziki, mnapoteza ile riziki kabisa ndani ya familia yenu. Mtakuwa mnaona jambo ambalo ulikuwa unaweza kulifanya peke yako huwezi, huyu jambo alikuwa anaweza kulifanya hawezi. Kwa nini? Mnawekeana wenyewe nuksi ndani ya familia. Nyote mshikane, mwangalie mama yenu huyu. Mama yenu ashakuwa mtu mzima, anahitaji nyinyi. Sasa mama ajui ende huku, mama ajui amsikize huyu, kwa sababu wewe na imani kidogo, yule kichwa kigumu, inabidi amsikize yule. Mama, mama, mimi pia nina mama. Kwa hivyo mama, twakuomba sisi na niaba ya watu wengine 3200, sidhani kama kuna ambaye anapinga swala kama hilo. Nyinyi mukae chini. Zuhura, popote ulipo Zuhura, Zuhura, mama akitoa maneno yake kwa uchungu na akatoa machozi, hiyo ni laana inakupata. Zuhura, Amali, kaeni chini, kaeni chini jamani, msuluhishe hili jambo. Hapa hakuna kubwa zaidi ambalo kwamba kuna huyu alimfanyia mwenzake mabaya ambayo hayawezi kusameheka. Haya ni mambo tumeyasikiliza hapa muda wa masaa 3, yanaweza kusameheka. Kwa yangu hayo machache, nawaomba na Mwenyezi Mungu atie kabuli na usiku huu iwe inshallah mupate masikilizano na usiku huu na malaika wema wabebe haya maneno yetu tuliokuwa tukiyazungumza hapa, lakini msingi zaidi tunapoona amani, hata Mungu anafurahi na malaika wanafurahi na riziki zitafunguka kwenye familia zenu. Kwa hayo machache, asanteni na sote tusemeni amini, Mungu awajalie.
Asante sana Asante sana gavana, shukrani sana. Nataka kumsikiza mama dakika moja, then nimpatie Jigida mic. Amali, bado nina kesi na wewe mbali ya haya ambayo yanafanyika. Kesi yangu na wewe itakuwa ya pesa baadaye, sio baada ya hii hapa. Mama, chukua mic, fungua mic. Tayari tuna ume yeah.
Halo. Na
Kwani mama sio huyo ambaye yuko kwenye screen?
mimi Oh, zungumza zungumza.
Huyu kwenye screen ni nani na nachanganikiwa sasa. Kwenye screen ni nani na huyu ambaye anaongea huku ni nani?
The four queen.
Huyu naye amekuja hapa mbele. Mama umependeza sawa, lakini umenichanganya nikajua ndo muhusika. Haya, Mama Malsonko, chukua maiki, karibu sana. Ehe, nakusikiliza.
Mimi
Ehe,
Zuhura, Zuhura vile nilivyosema kuwa ache kusema kuwa nilisema ati nimemlaani mara sijui Kanyanya nimemlaani, nikasema mimi sijalaani mtoto yoyote, kwa sababu nikilaani mmoja nimelaani wote katika uzao wangu, ila nilisema nikifa asinikaribie.
ehe, ehe.
Kisa na maana yeye ni uzuri wake na ubaya wake iwaujua jinsi yeye akitoka akikosana na Amali tu anaenda kufanya kikundi cha kumzungumzia Amali mabaya, na mimi wanashangaa kwa nini azungumze Amali yale mazuri hata kama ni moja. Unaona, Amali huyu huyu ndio mimi unipeleka hospitali nikiwa mgonjwa. Amali huyu huyu mimi ndio univisha. Amali huyu huyu ndio mimi unilisha. Amali huyu huyu ndio anajua nalala wapi. Amali huyu huyu ndio anajua nanywa maji vipi. Zuhura muulizeni, ananitumikia, ananilisha, hata kipande cha lesho asai kuninunulia mimi. Ashawahi kuniambia mama, chukua hii shilingi 5,000 hizi, nenda kafanya hivi na hivi na hivi. Mimi Zuhura jinsi alivyonikosanisha na familia mpaka nikamsikiza kwa simu yake, aliweka loudspeaker mamangu akisema, kwani na huyo Tatu hajui sisi tumemtenga kwa sababu na akanyanyaa. Nikiulizia naambua Zuhura, ambapo ni Katoi. Katoi amekuja huku akatuambia wewe na Kanyanya hivi na hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi yote. Mimi nishai kutaka kupigana na dadangu kwa sababu ya yeye. Nishai karibu kupigana na dadangu, karibu kupigana na mdogo wangu aitwa Tofiki.
So ina maana sasa mama, ina maana
Ha?
okay, mama, tatizo ina maana tatizo ni pesa kuto kusaidia Zuhura, ndio maana labda wanavyokosana na Amali, ndio maana unaingilia kati kwamba unampendelea Amali kuliko huyu mwingine, au issue ni ipi zaidi yani?
Yes. Mimi sipendelei mtu yoyote, hata yeye wajua.
Ni kuto kusaidia.
Zuhura akapatwa na shida yoyote, sisi ndo watu wake.
Uh-huh.
Mimi ndo mtu wake, Amali ndo mtu wake, hasaidiwi na mtu yoyote, hata yeye mwenyewe wajua. Kukabaluka chochote kule ni huyu Amali, awe mbaya awe mzuri, hushikwa mkono na dadake. Lakini Amali akapatwa na matatizo, kushikwa mkono na Zuhura mpaka Zuhura alipwe, afanyika Kanyanya kazi bure. Wala mimi nikisikia nikiwa mgonjwa na Amali amemwambia sina nafasi, njoo mpeleke mama alipwe. Naona na kusema mabaya na mabaya na mazuri hawezi kusema. Mi nataka tu aseme, anaweza akashika msaafu akasema ndugu yake ashawahi kumwangusha siku moja, ama akamwendea kinyume, ama akawa na shida ndugu yake akakataa kumshikilia. Hilo tu ndo akiyazungumza, azungumze na uwaki.
So inaweza
Mtoto huyo nakwambia alianza kunipatia shida akiwa form 1.
kuna point nimeipata hapa. Thank you. Thank you. Kuna point nimeipata hapa. So, ina maana wewe kumchukia Zuhura mara nyingi ni kwa sababu ya vita zake, vita za Amal na Zuhura. Wewe ndio unaamua sasa kuenda upande wa Amali kwa sababu ndio anakupeleka hospitali, ndio anakujali. Huyu mwingine hutaki kutambua tena. Is that what you mean?
Hata sivyo, sivyo, sivyo mwanangu. Zuhura akikosana na Amali mimi ndo ni block. Mimi wanamwambia Zuhura, mbona ukikosana na Amali wewe uniambii? Mbona Amali akikosana na wewe yeye hajaambiwa kuniambia? Na ngoja wewe pia uniambie mmekosana nini, aniambie yeye mpaka unikasirikia na anafunga simu zake. Mpaka wapatane na Amali ndio aje azungumze na mimi. Na ache kusema kuwa wakati wa bwanake alikuwa anafanya kazi kubwa.
Jamani, njoo niwashie hii ngoma.
Na alikuwa anisaidii, alikuwa na pesa nyingi sana Zuhura, alikuwa tuona kama sisi nini. Kwanza alikuwa akija tu nyumbani kukaa maji ya kunywa yenyewe alikuwa anakataa, anasema sisi ni wachafu. Nilifiwa na mtoto mdogo wake Kanyanya. Nilifiwa na yeye. Alishangaza watu wote. Alikuja na badala aleta mtoto ndani ama wakae ndani na mimi, alikwenda kukaa nje kando yeye na bwanake. Hati mtoto wake hawezi kuingia huko ndani kwa sababu ni kuchafu. Mtoto wake wa kwanza.
Huyu na wakati mtoto wangu amemaliza kuzikwa, ambapo ni mdogo wake, aliinuka siku hiyo hiyo na akaenda na bwanake, hati wafuata sheria za bwanake. Mimi akaniacha hapo, nimefiwa na nimefiwa na mdogo wake tu, nimelala na majirani mpaka kakasirisha mpaka watu jirani, mpaka ndugu zangu. Kwa nini Katoi hajalala na mamake hapa? Amekimbilia nini huko kwa bwanake? Wakaondoka na bwanake kuzika tu, tena waliondokea huko huko kaburini. Mtoto ameenda kuzikwa na wao akaendelea juu kwa juu huko, hata hakuniaga huyo Zuhura.
Oh.
Zuhura, nina machungu mengi, nina mambo mengi sana mimi, nina mambo mengi mimi mwenyewe.
Okay, asante. So, kwa hiyo mama, kama mzazi, mama, tumekuomba tumeshakuelewa kila kitu na machungu yote tumeshaelewa.
Niliweka pesa bank
Amal Sonko utaongea muda si mrefu, subiri. Namalizana na mama dakika moja tu, sababu ashaongea sana. Mama, mpaka tumepiga magoti hapa kuomba samahani, tukakwambia
ni mengi kabisa.
Mm.
na unavyotuambia Zuhura ameiba za banki na utatuambia za Gulf zilienda wapi, muda wako utafika. Eh? Mama, tuambie pesa yako ilivyoibiwa. Subiri kwanza, nani anatuwekea muziki?
Mimi nilikwenda nikafungua akaunti na yeye
Mhm.
eh?
Nakusikia mama. Digida umetuwekea muziki na tunaongea, subiri kwanza, muda wako nakupatia mic muda si mrefu. Amal Sonko ametuambia kwamba uliibiwa pesa na Zuhura kwenye akaunti yako, na hapo hapo pia nitarudia kwa Digida nani kwa Amal Sonko pia naye kumuuliza pesa za Gulf zilienda wapi, hapo patamu hapo. Sasa mama, tuambie pesa zako ziliibiwa vipi? Okay.
Mimi pesa zangu zilikuwa kwa akaunti yangu, nilikuwa kwa yeye ndo waijua. Nikitaka mapeni yeye ndo namtuma yuanitolea, nilikuwa hata sijui akaunti.
Uh-huh.
Mimi yeye ndo tulikwenda na yeye tukafungua. Sasa kuna wakati nilikwenda kwa akaunti nikamwambia nitumanie, nilikwenda nikamuuliza Katoi nipatie namba ya akaunti, nipatie namba ya akaunti, anipatie.
Mhm.
Ikabidi niende. Nilivyokwenda kwa akaunti nikasema mimi nikajifanya mimi sijui akaunti, nilisahau nini na nini na nini, wakaniuliza jina nini na nini, ndo akanifanyia wakanitolea. Kunitolea nilipata akaunti yangu iko na shilingi 66.
Mama yangu we. Ina
Shilingi 60 na shilingi 600, shilingi 600 na shilingi 60. Unaona?
Uliibiwa kiasi gani kiujumla?
Haya, hayo yote tukamaliza, tukasikizana
Ni pesa gani? Uliibiwa shilingi ngapi kwa ujumla?
eh?
Ukikumbuka ni kama bei gani umeibiwa?
Ati?
Umeibiwa kiasi gani cha pesa?
Sasa hizo ni siri yangu hizo. Ni siri yangu hiyo. Sasa nakwambia hiyo ni siri yangu, lakini waijua yeye.
Eh. We. Okay, asante mama, tumekuelewa, tumeshajua kwamba wewe hutaki pesa.
Siri yangu yeye ndo mimi ndo naijua.
Okay, inatosha sasa. Ni siri yako, lakini tayari umeshampa jina la mwizi mtoto wako kwamba amekuibia, so lazima ungetuambia hata ni kiasi gani amekuibia, labda ili tujue ukweli ni upi. Anyway, sio kesi mama.
Mimi sijamuita mwizi. Mimi sijamuita mtoto wangu mwizi. Sijamuita mwizi kwa sababu yeye ndo alikuwa kwa kana akaunti yangu. Nilivyomuuliza nikamwambia njoo unipigie mahesabu vizuri, pesa hizi zimetoka mpaka hivi zikafika hivi vipi? Ndo hakuja, ikawa ndo anakorofishana na Amali. Mimi hata sijakorofishana na yeye, nilifanya kumuita njoo, niache kusikiza yako na Amali, makosano yenu mimi sitaki, nataka uje. Mpaka nikaja na makaratasi yote nikamwambia njoo nipigie hesabu, kwa sababu hapa majina ni Zuhura, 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 Zuhura mpaka mwisho. Njoo. Hakuja huyu mtoto wa kike mpaka hasira zake zilipoisha, wakapatana na Amali huko, ndo nikamuona na mimi nikaachilia mbali, nikamsamea kama mtoto. Hayo nikayatoa hayo, naona
Okay. Sasa mama, umeamuaje? Yani shortly, ili niende kwa watu wengine, umeamuaje? Unamsamehe Zuhura mrudi kama zamani, pia naye akikuomba samahani, au umesema kaende kaende? Sababu tumekuomba kama watu wazima
wacha kaende, kwa sababu kutoka anze kunikosea kutoka
eh? Eh?
nataka hii mambo ya kupatana, aanze huko kote alikonikosanisha kote, aombe msamaha na aseme alikuwa kwa akisema mabaya yangu, kwa nini mpaka nikachukiwa, mpaka nikawa sisikizani na familia, mpaka nikaenda nikajiandikisha kanisani, mimi nikifa nizikwe na kanisa kwa sababu ya yeye. Atembee kote huko, nifanye kuitwa na familia.
Yaani mama umeamua kufa dereva, kufa anyway.
Nifanye kuitwa huko.
Okay, Digida.
Kuna neno.
Digida naomba.
Watoto wangu ni hao wawili kama macho.
Mungu wangu eh. Anyway, mambo ni mengi. Mama amesema kaende kaende. Naomba huyu nani huyu ambaye kwa screen, mama naomba umute kidogo, aliyopo kwa screen azungumze, then nimpatie mic Chi naye nimsikize kwa umakini. Unmute huyu anaitwa nani huyu? Huyu.
Ajitambulishe.
Karibu sana. Aha. Salama, karibu sana mama. Aha. Ongeza mafuta. Mm. Aha. Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. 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 Kumi. Mhm. Mm. Mm. Mhm. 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 True. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. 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 Lakini pia si ni dhambi, labda ameokoka.
Kwambia hivi, hebu niacheni.
Yapita.
Naletewa, achana na mimi.
Nimeingia hapa nikamwambia boss Khan, achana hawa ndugu waelewane.
Mtoe huyu
Digida, wewe ulikuwa
Na dadake na siri yao ikawa moja. Zuhura alivyokwenda kule sasa, akamwona mwanamume yule iko na pesa, hata hizo pesa alikwenda kupewa ndo alizolifanya nikaa nazo na bwanake. Alosimamia hiyo nikaa ni mdogo wangu tu yaitwa Salimu. Unasikia? Hata mimi aliniganyia pesa, akamganyia ndugu yangu aitwa nanio Fatuma pesa. Hizo pesa alikuwa na nani? Mwisho nanio Amali yopiga simu kwa huyo mwanamume akaambiwa, wewe wacha kunipigia simu tena, dadako amekuja hapa kanambia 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 kanambia. Amali ni nani naye? Akasikia uchungu. Fatuma ambapo ndio dadangu na mwana hawa ambao ni marehemu huyo anaosema ati ni kipenzi chake, walikuja wakamshika mwana no, wakamshika Kanyanya Kanyanya, dadako vile unavyomsaidia dadako unavyompa.
Mama yetu. Mama, Mama, ina maana hapo unarudia neno ni lile kwamba Zuhura aliharibu mboka ya dada yake ambayo ni Amal Sonko.
Yes. Yeah. Ni hivyo kabisa, hata Fatuma anajua marehemu ni vile amekufa, kama no, maiti huzungumza imzungumzie hata usiku.
Na huyu Amali pia mama, mama, na huyu Amali naye anaonekana ni mtu wa mboka sana, anapenda mboka ukimwangalia, yaani yeye ni mtu wa madilidili sana huyu.
Wakaja wakasema kwa nini eh? Ni mapenzi yake, maumbile yake.
Kitambo yangu chukua mic.
Hapo hizo hiyo ni ishu yake sasa. Sawa, hiyo ni ishu yake. Unasikia?
Baada ya mboka kuharibika, endelea, endelea.
Sasa kiza basi.
Ulikuwa uji polisi wewe. Mimi ndo nakujulisha kwa polisi. Wakili wangu mwenyewe umelala naye. Mimi nimepewa wakili na kubwa nisaidie kesi, wenda mpa kuma. Kuma la mamako wewe. We, mimi umenifika hapa wewe. I'm ready for you my dear. Niletee polisi wenye unajua Zuhura wewe. Wewe umenitangaza kama ana ukimwi, ana ukimwi. Sawa na ukimwi. Wewe je? Bwanako je? Wadanganya kijana watu na mimba. Umemwambia Digida unaishi na kibenteni. Umemweleza Digida unaishi na kibenteni. Eh? Wamdanganya na mimba na kati kizazi huna, ulikatwa kizazi wewe. Na mimba.
Si wewe pia uliniambia una mimba.
Mwenye pesa za watu.
Si wewe pia uliniambia una mimba, lakini
Ya, na mimi ya. Hata fomu siwajua silitoka. Silitoa mwenyewe. Hata nilienda na yeye nikaenda kutoa. Mimi I aborted it.
ulimdanganya mimi, lakini ndo nkaja nikakwambia, ah, hiyo mimba iwapi?
Aborted. Zuhura wewe ni mbwa. Waambie watu anayelisha watoto wako ni nani? Mimi ndo nalisha watoto wako. I can bring the M-Pesa statement here. Mimi ndo nalisha watoto wako. Digida saa hizi ni vile tu waumwa wewe. Ningekwambia nenda Vikwatani uangalie. Ama labda akimbie saa hizi ndo aendeko Vikwatani. Watoto walala peke yao. Mimi nimemwandikia maid mara mbili. Nalipa maid watoto wake wakae. Mtoto wake mkubwa ameacha skuli kwa sababu ya mwanamume. Amefungia watoto wake ndani ya nyumba.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.